Kuahidi wiki moja baada ya kufunguliwa rasmi kwa kituo cha reli ya kisasa cha Mai Mahiu na Rais Uhuru Kenyatta, kituo hicho kinasalia kufungwa kutokana na barabara mbovu zinazofaa kuelekeza wasafiri kituoni humo. Lofty Matambo anaarifu zaidi kuhusu ghadhabu ya wasafiri.
Hali inaonekana kuwa mbaya kabisa kutokana na mvua inayoendelea kunya na kuvuruga barabara ambazo hazina lami. Ndizo zinazofaa kuwapeleka wasafiri kutoka maeneo mbalimbali hadi kituoni Mai Mahiu. Hali hii imesababisha kituoni kuonekana kwa mahame. Ni abiria kidogo tu waliofika hapa kwa gharama ya hali ya juu mno. Ila la kutamausha zaidi ni kuwa hakuna miundo kazi wala mipangilio hitajika, ikiwemo ukosefu wa tiketi za wasafiri.
Mimi ninaambiwa niende 30 kilometers kutoka hapa, niende 30 kilometers kukata ticket at Suswa station. Mimi ninauliza ni ya kazi gani?
Tunaona kama ni vizuri tumeletewa reli karibu na sisi, na sasa tunaona sio hivyo, tutaendelea tu kugharimika.
Wanakuja kubook train ya kwenda Nairobi, hata tukawa na mama, nikashangaa kusikia hakuna ticket.
Peter Ngigi ametamaushwa na hali hii. Alifika hapa na mkewe ili wasafiri kwenda Nairobi, ila imewabidi kulipa shilingi 300 kila mmoja kupitia bodaboda. Hamna usafiri mwingine.
Kutoka Mai Mahiu tumelipa 600 tukiwa wawili kwa bodaboda, na kufika hapa tunaambiwa tena tuelekee another 30 kilometers kwenda Suswa, na kutoka hapa kwenda Nairobi ni shilingi 100.
Jue naye wanaandika kusema anaenda kulaunch reli to nowhere. Si hawa watu sasa wenye wamepatiwa hiyo jukumu ni kumaanisha wanataka kumaanisha ya kwamba hapa ni nowhere.
Wakazi wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, wanadai kutoshughulikiwa na viongozi husika. Badala yake, huduma zote za msingi zimepelekwa Suswa katika kaunti jirani ya Narok, na hivyo kufanya mradi huu ulioligharimu taifa kima cha takriban shilingi bilioni 150 kwa usio na msaada kwao kwa sasa, labda hadi misingi hitajika.